Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Matangazo haya msikilizaji ni Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, na miongoni mwa habari kuu asubuhi hii ni pamoja na polisi anayetuhumiwa kumuua Marekani mwenye asili ya Afrika GEORGE FLOYD amefikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza kujibu tuhuma zinazomkabili. Uganda wiki hii inaanza kupokea raia wake waliokwama ughaibuni kwa sababu ya janga la corona, na serikali inasema haitagharamia lolote. Na gumzo hapo baadaye tunauliza kwa nini ushiriki wa wanawake kuwania urais Afrika ni wa kusuasua. Tafadhali salia hapo. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC ambayo unasikiliza kupitia Radio 1 nchini Tanzania, na tayari imetimia saa 12 na dakika 16 saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 ukanda wa Afrika ya Kati. Mimi ni Skola Kisanga. Kampuni ya kutengeneza dawa ya Pharmanica inayopatikana mjini Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezindua aina mbili za dawa ikiwemo quinine pamoja na hydroxychloroquine zitakazotumiwa kutibu virusi vya korona pamoja na ugonjwa wa malaria. Taarifa hii kwa kina na mwandishi wetu Byobe Malenga.
Katika uzinduzi wa dawa hizo, Daktari Martial Kanyonyo ambaye ndiye mkurugenzi mkuu katika kampuni hiyo ya Pharmakina amesema kuwa dawa hiyo aina ya hydroxychloroquine hufanya hatua ndani ya mwili wa binadamu kwa kupunguza maambukizi na kutapakaa kwa virusi vya korona ndani ya mwili, akisema kuwa nchi zinazotumia molekili ya dawa hiyo zinafanya vizuri na viwango vya maambukizi pamoja na vifo ni vya chini.
Unajua kama kwa leo duniani nzima ina hiyo shida ya coronavirus, na hiyo malali inaua sana, na wataalamu wote mjini ikuwe hiyo OMS waliona kama hydroxychloroquine iko dawa ina muhimu sana kwa kuweza kusaidia mtu mwenye anapata hiyo coronavirus, na nchi yetu nayo pia imechagua hiyo hydroxychloroquine kwa kuweza kusaidia wale wote watapata ile ugonjwa waweze kuipata mapema.
Ama kuhusu dawa aina ya quinine, Daktari Martial anafafanua kuwa dawa hiyo itakayotumiwa kwa kudungwa sindano itatumiwa ndani ya hospitali kwa ajili ya ugonjwa hatari wa malaria, na kwamba dawa zote hizo sio tu zitatumika katika nchi ya DRC lakini pia katika nchi mbalimbali.
Hiyo dawa inafanyika lakini inatokea mu plantation za hapa hapa kwetu Bukavu, zingine plantation zinakuwa Nord Kivu, iko produit yetu. Ni kusema kama hiyo injectables tunafanya leo zitaturuhusu kuzigawanya hapa hapa Bukavu, Kinshasa na mahali kote mu Kongo na mainchi yote ya kando kando yenye kutafuta hiyo dawa itaweza kuipata na kuweza kutunza malaria.
Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu hapa nchini wanasema kuridhishwa na utengenezaji wa aina hizi mbili za dawa na kuomba mamlaka za DRC kulinda na kutoa ruzuku kwa kampuni hiyo ili kuhakikisha uzalishaji wa dawa hizi unaendelea.
Mimi naitwa Alain Lubunga, natumika katika shirika ambalo wanaita AGDK, ambao tunatumika katika utetezi wa haki za kibinadamu. Kufuatana na jinsi tunavyopokea hiyo habari, jambo la kwanza tunafurahia sana zaidi ugonjwa wa malaria. Serikali ya Kongo itoe pesa ili iunge kampuni hii ya Pharmakina ili iweze zalisha mara kwa mara dawa hizo na pia kufanya utafiti wa dawa za magonjwa mengine kama vile ukambi ambao unaua watu wengi hapa kwetu Kongo.
Taarifa za kuzinduliwa kwa dawa hizi zimepokelewa kwa mitizamo kinzani na raia wa maeneo haya mashariki mwa Kongo.
Mimi kwa ng'ambo yangu napongeza kwanza kampuni hiyo ya Pharmakina kwa kugundua dawa hizo mbili, na chingine chendaweza kuongeza au kusema ni.
Kuona kwa gisi inaendelea kuinua nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa uzinduzi wa dawa hizo.
Maoni yangu naona sawa vile haina hata maana, sababu ni muda wa kutosha au miaka ya kutosha inakuwaka iko natosha madawa na situ dawa zao zinaendaka Ulaya. Mi naona haitashanje kitu juu dawa hizo zitaendelea kwenda Ulaya.
Pharmakina ni kampuni ya kilimo na ya dawa chini ya sheria ya Kongo, makao yake makuu ikiwa mjini Bukavu. Imekuwa na uzoefu wa ulimo na uzalishaji wa dawa ya quinine tangu mwaka 1856. Mbali na quinine, kiwanda hicho cha dawa kimekuwa kikitengeneza dawa aina ya antiretroviral kwa ajili ya kutibu watu walio na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Kivu ya Kusini ni mkoa wa tatu kati ya mikoa 11 yenye maambukizi ya virusi vya korona na umekuwa mkoa wa kwanza kutoa dawa ya hydroxychloroquine ili kuwatibu wagonjwa wa COVID-19. Mie ni Byobe Malenga, Dira ya Dunia, BBC.
Ni taarifa yake Byobe Malenga, ni Amka na BBC hii. Haya, lakini kwa taarifa hiyo kwa kina pia unaweza ukaisikiliza na ukasikiliza matangazo yetu ya Dira ya Dunia ifikapo saa 12:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tualigeukia gumzo sasa, ambapo mchakato wa uchaguzi imeanza katika nchi ya Tanzania, ikiwa ni mwezi mmoja tu tangu Burundi mpate rais mpya kufuatia uchaguzi wa mwezi uliopita. Ukiacha Kenya ambayo uchaguzi utafanyika miaka miwili ijayo, Uganda wao watafanya uchaguzi mapema mwakani. Lakini mpaka sasa ni majina ya wanaume peke yake ambao husikika kwenye kuwania nafasi ya juu kabisa kwenye utawala wa taifa na nafasi ya urais. Mara kadhaa kwenye uchaguzi mkuu hasa wa rais katika nchi za Afrika, wanawake huonekana kama hawawezi kuibeba nafasi hiyo. Gumzo leo tunauliza, kwa nini sasa ushiriki wa wanawake kuwania urais Afrika umekuwa ni wa kusuasua? Na kuliangazia hili basi moja kwa moja kutoka nchini Tanzania tunaye mchambuzi wa masuala ya kisiasa Betty Masanja, lakini pia kutoka kule nchini Kenya hivi punde pia tutaungana na Stella Agara, mchambuzi wa masuala ya kiuongozi. Pengine Betty Masanja, habari za asubuhi?
Nzuri Skola, umeamkaje?
Salama kabisa. Labda tuanze na swali hili, kwa nini ushiriki wa wanawake kwenye nafasi ya urais umekuwa ni kama wa dhahabu fulani hivi, yani hawajitokezi kwa wingi kama ilivyokuwa wanaume ama kwenye nafasi nyingine?
Kwa kweli kuna sababu kubwa kabisa, ni sababu ya kihistoria ambapo makabila mengi barani Afrika yalikuwa yakimweka mwanamke nafasi ya jikoni zaidi, na kwamba mwanamke hakupaswa kushiriki hata katika vikao vya maamuzi, kwa sababu ilichukuliwa kwamba nafasi ya mwanamke ni jikoni, na kwa hiyo hafai kuongoza, jambo ambalo si sahihi hata kidogo. Hata hivyo, sasa hivi kumekuwa na mabadiliko, jamii nyingi zimeanza kumwamini mwanamke kwamba anaweza kawa kiongozi bora, anaweza akachukua majukumu ya familia mpaka ngazi ya taifa. Sasa tatizo linapokuja kwenye michakato ya uchaguzi, vile vikao vya maamuzi ya kupitisha nani agombee vimetawaliwa na wanaume. Kwa hiyo kama wanaopitisha maamuzi ni wanaume, mara nyingi hawawezi wakapitisha mwanamke, kwa sababu hao wanaume wenyewe wanagombana, wanazitaka hizo nafasi. Kwa hiyo mara nyingi katika vyombo vya maamuzi vile vya juu kabisa vya kitaifa, vingi vimekaliwa na wanaume.
Lakini wakati huo huo Betty, kama kuna watu wa maamuzi ni wanaume, unadhani wanawake huwa wanajitokeza ambao wanaonekana wana sifa?
Wanawake wengi hawajitokezi kwa sababu ya hizo historia, sababu za kihistoria, kwa sababu wanajua kwamba hata nikijitokeza mara nyingi naweza nisipitishwe, wanakuwa hawajiamini. Na wale wachache wanaojiamini wakipitisha majina yao kule, wanaenda kukatwa kule juu kwenye vyombo vya maamuzi, kwa sababu wanaume ni wengi kuliko wanawake. Kwa hiyo hata kama kuna wanawake wachache walioko katika hivyo vyombo vya juu vya kimataifa, vya kitaifa vya kufanya maamuzi, zinapopigwa kura, kwa sababu wanawake ni wachache, hata wakiwa wanawagombelezea wanawake wenzao, obviously watashindwa, kwa sababu kura nyingi zitakuwa ni za wanaume kuliko za wanawake. Na ndio maana sasa hivi harakati zinazoendelea ni kuwafanya wanawake wajengewe uwezo, waweze kujitokeza, wajiamini kwamba wanaweza. Na kumekuwa na historia kadhaa hapa Tanzania. Umeona hata uchaguzi uliopita 2015 kuna baadhi ya wanawake walijitokeza.
Nitarudi tena hapo. Tutakuja kuliangazia hilo, lakini acha niende kwa Stella Agara ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya kiongozi kutoka nchini Kenya. Pengine Stella Agara, katika nyakati za sasa wanawake katika mrengo wa kisiasa nafasi zao zinapewa uzito ama wao wenyewe ndio wamekuwa kwa nyuma nyuma kama alivyosema Betty?
Kulingana na udadisi wangu, ni wanawake kawaida hawapatiwi nafasi vile ambavyo wanafaa kupatiwa nafasi. Wengi wao hawana pesa za kutosha kujihusisha katika uchaguzi za nchi zetu. Ukiangalia mifano ya uchaguzi ambayo uliofanywa Burundi, waliweza kuchanga pesa wenyewe ili kuweza kuchangia uchaguzi wao, lakini wanawake wasipokuwa na pesa, basi kujihusisha katika uchaguzi unakuwa ni ngumu kiasi. Kawaida chama ambazo zinawapatia nafasi za kuwania huwa zinawahitaji walipie nafasi hizo, na kama hawana pesa za kutosha za kulipia nafasi hizo, basi pengine wapate nafasi ambazo kulingana na zile ambazo wanaume wanapata, hasa kwa sababu mara nyingi huku Afrika ni wanaume wengi ndio wanaweka fedha na mali ya familia.
Tarudi tena kwako Gari. Lakini ukiangalia Betty Masanja, ni kwamba kwa historia ya Afrika wanawake ambao waliwahi kushika nafasi za juu hasa marais bado ni wale wale tu, kina Joyce Banda, Mama Ellen Johnson Sirleaf wa Liberia. Mtu anaweza kauliza, ni kweli hawa wote wengine hawana sifa? Kwa nini tunapata hawa tu? Waongezeke hata wawili basi, tatizo linakuja wapi?
Ninakwambia tatizo linakuja katika mifumo ya kijamii na kukomaa kwa mfumo dume, ambapo kuna baadhi ya makabila kwa mfano yanafikiri hayawezi kuongozwa na kiongozi mwanamke, sio tu kwenye urais,
Lakini hiyo ilikuwa kwa nyakati hizo, kwa sasa
nyakati hizo kwa nyakati hizo. Lakini sasa pia kwa sasa hivi unakuta kwamba kama ambavyo msemaji mwenzangu amepita kusema, wanawake wana majukumu mengi sana, halafu wanawake wanakuwa ni waoga. Kwa hiyo anafikiria
Kwa kuna haja ya wao wenyewe sasa kuamka kutoka kwenye ule uoga, tuone sasa kina Joyce Banda wengi, kina Ellen Johnson Sirleaf, kina Angela Merkel wengine, si kila siku tunaona ni hao hao tu, na wakiondoka kwenye nafasi zao hatuoni mwingine wa kupita hapo.
sahihi kabisa, kwa sababu michakato ya kiuchaguzi ina mambo mengi sana. Kwa mfano, kwenda kutafuta kura, inatakiwa mtu aende akatafute kura. Kwa mfano, kati ya mwanaume na mwanamke, mwanaume ana muda mwingi kuliko mwanamke. Mwanamke atafanya shughuli za siasa mwisho jioni, anakimbia kwenda kutunza familia, lakini mwanaume anafanya siasa usiku, anafanya asubuhi. Sasa mwanamke akianza kwenye zile siasa, utaona nani, jamii inaanza kumchukulia fulani bwana ana malaya. Unaona, anachelewa kutoka, anachelewa kurudi nyumbani kwake kwa sababu sijui anaenda wapi, anaanza kunyoshiwa. Sasa wanawake wengi ni waoga, anaona jamii itanionaje, alafu wanaogopa maneno maneno, akianza kusema sema maneno maneno, kwa sababu kwenye kampeni ni ushindani. Kwa hiyo tactic nyingine ya katika ushindani, mtu anaweza kaamua mchafue mtu kwa makusudi, hata kitu kama hakipo. Sasa wanawake wengi ni waoga, akishachafuliwa hata kama ni kitu sio cha kweli, moyo wake unadondoka, anakata tamaa, anakata tamaa.
Shukran. Asante.
Lakini pia nguvu ya kifedha kama mwenzangu alivyosema, wanaume wengi wana pesa, wana nguvu ya uchumi kuliko wanawake.
Shukran.
Kwa hiyo hiyo pia inawarudisha wanawake wengi, wanakuwa na nia lakini hawana vitendea kazi vya kutosha.
Shukrani sana. Ni Betty Masanja, mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka nchini Tanzania, pamoja naye Stella Agara, mchambuzi wa masuala ya kiongozi kutoka nchini Kenya. Na tuwe radhi tutakatisha hapo msikilizaji, na moja kwa moja kuna taarifa ambayo imetufikia hivi punde kuhusiana na mwenyekiti wa Chadema Taifa na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni nchini Tanzania Freeman Mbowe kushambuliwa na kujeruhiwa na watu wasiojulikana wakati akirejea nyumbani kwake Dodoma nchini Tanzania. Na hapa ninaye mwenzangu Yusuf Mazimu. Pengine Yusuf, ni alfajiri ambayo haijawa nzuri hasa kwa Freeman Mbowe. Taarifa hizi zina ukweli kiasi gani?
Ya, zina ukweli. Muda mfupi kama dakika kadhaa nimezungumza na Makene, mmoja wa viongozi wakubwa kabisa chama, amethibitisha kwamba ni kweli amevamiwa.
Msemaji.
Ilikuwa ni muda wa kuna kucha tuseme saa 9 pale, lakini anaendelea vizuri anasema. Hizi taarifa za awali, lakini wanasema watatoa taarifa kamili na kujua hali kabisa ikoje, lakini pia nini ambacho kitafuata baada ya hapa. Lakini kwa kifupi ni kwamba Mheshimiwa Mbowe amevamiwa na watu ambao hawajulikani na bado sasa hivi wanaendelea kufanya utafiti.
Nini kitakachoendelea, hali yake itakuwa vipi? Tafadhali endelea kufuatilia matangazo yetu ya jioni ya Dira ya Dunia, lakini pia usiache kutembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com na ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili. Tamati ya Amka na BBC, mwenzangu Yusuf Mazimbi aliyesimamia hapa, fundi mitambo Peter Mfalila, kwa niaba ya mwenzangu Phyllis Mwatee kutoka Nairobi nchini Kenya, mimi naitwa Skola Kisanga. Tafadhali na kutakia wakati mwema, kwa heri.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube subscribe.
Weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.